Karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri itwayo Karantini Nayo Kwio. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Joe Mariki na msimulizi wako ni mimi Ben Mariki kutoka hapa STORY ZA JACOB. Unaweza kutupata kwa namba za simu za 07 57 97 54 98. Pia tunapatikana Facebook, Instagram na YouTube kwa jina la STORY ZA JACOB. Kama unakumbuka vizuri, katika sehemu ya kwanza tulishia pale ambapo Jacob alipewa kiboksi kilichokuwa na chocolate ndani yake, na baada ya kuila ile chocolate alianza kusikia usingizi na mwishoni akalala kabisa. Mchina mweusi baada ya kufanikiwa hilo aliweza kujipa alama ya ushindi kirahisi sana na kuweza kumbeba Jacob sehemu isiyojulikana. Yaani wangekuwa ni wazee wa kubeti, basi mkeka ungekuwa umetiki. Jacob alipokuja kuzinduka alijikuta yupo katika chumba ambacho alikuwa hajui yuko wapi na amefika muda gani. Alikuwa tu akikumbuka kama yupo nchi ya ugenini, nchi ambayo hata hajui akitoroka ataanzia wapi na aishia wapi kurudi kwao Tanzania. Baada ya kukaa kidogo, ndipo Dr. Lee alipoweza kuingia na kumpa masharti hayo mawili: akubali kufanya kile anachotaka au atokomezwe kabisa kwa kupigwa risasi, ambapo alikwisha muona kijeba mmoja akiwa ameshika silaha. Baada ya kutoka kwa Dr. Lee hapo ndani, Jacob alibaki akishauriana na serikali ya kichwa chake huku akiwa na maswali yasiyo na majibu. Ina maana hapa ndani wameniteka? Hapa ndani nitatoka vipi wakati mimi ni mgeni? Na kama nikikataa wanachosema lazima wataniua tu. Acha nikubali tu. E Mungu, nionee huruma mimi mja wako. Jacob aliweza kukubaliana na kile hali. Hakuwa na namna wala cha kufanya zaidi ya kukubaliana na masharti ya kwanza ya kubaki huru. Jacob alibaki pale ndani kwa muda na baadaye aliingia mtu akiwa amevaa mavazi ya kipishi akiwa ameshikilia vyombo vya chakula mkononi mwake, na bila ya kuongea kitu aliweka mezani na kumwonyesha Jacob ishara, kisha akatoka nje. Jacob alifikiria sana kuinuka ile sehemu aliyokuwa, lakini kwa kuwa tumbo lake lilikuwa likimsokota kwa njaa na hakumbuki mara ya mwisho alikula lini, aliamua kuinuka pale alipokuwa na kusogea kabisa mpaka mlangoni ili aone kama mlango umefungwa au vipi. Lakini mlango ule ulikuwa umefungwa. Tena ulikuwa sio mlango wa kawaida, bali ulikuwa ni mlango unaotumia umeme. Hivyo haikuwa rahisi Jacob kufungua mlango ule. Alielekea mpaka meza ilipokuwepo. Japokuwa Jacob alikuwa hapendi kusali, siku hiyo alisali kabla ya kuanza kukitumia kile chakula. Kisha akaanza kufunua vyakula vilivyokuwepo pale mezani. Lakini cha kushangaza, alikutana na vyakula tofauti na vile alivyovizoea. Vilikuwa ni vyakula vya Kichina, lakini alibahatika tu kuitambua tambi.
Na vingine ambavyo hakuvitambua hakutaka kuvitumia kabisa ili visije kumdhuru. Upande wa Dr. Lee alikuwa na timu yake ndani ya chumba maalum ambacho walikuwa wakitumia kukusanya matukio kwa njia ya rekodi za video. Kumbe kila alichokuwa akifanya Jacob alikuwa anaonekana. Ndani ya chumba alimokuwemo palitawala kamera zilizokuwa zimejificha, hivyo Jacob hakuweza kutambua kilichokuwa kinaendelea. Dr. Lee, una uhakika kama tutaweza kufanikiwa kwa ile? Dr. Lee aliuliza swali na msichana mmoja aliyekuwa amevaa nguo za kidaktari, naye pia alikuwa na asili hiyo ya Kichina. Yaani kiufupi, hapo ndani palitawala tu na sura za Kichina, hata waendesha mitambo pia. Ndiyo Dr. Cynthia, lazima tutafanikiwa tu, Dr. Lee alimjibu daktari yule wa kike kwa jina la Cynthia. Lakini yule Janet anaonekana kuwa mtata sana. Leo ni siku ya pili hajala, ila Jacob yeye ameletwa leo na ameanza kula. Hapo ndipo unapoona madhaifu yetu tulionayo wanaume. Tunasahau shida kwa muda mfupi sana, lakini nyewe wanawake ni vigumu sana. Ila ngoja tuone leo kama atakubali, na itabidi uhakikisha amekubali ili tuanze majaribio yetu kesho. Dr. Lee aliendelea kumpa maagizo. Alo, kumbe Jacob hakuwa peke yake, hakuwa mateka peke yake Jacob. Katika chumba kingine alikuwepo msichana mwenye umri sawa na Jacob, akiwa anaonekana vizuri katika runinga za hapo ndani walimokuwemo madaktari hao, na ilionyesha huyo msichana kwa jina la Janet alionekana kuwa mbishi kukubali kile walichokuwa wanataka kufanya, tofauti na Jacob aliyekuwa tayari kufuata. Dr. Cynthia, njoo uone. Lee alimwita daktari wake msaidizi ili aone kitu katika runinga hizo ambazo zilimwonyesha Janet akitoka katika kitanda na kwenda mezani kisha kuanza kula kile chakula kama Jacob alivyofanya. Dr. Lee, hapa sasa zoezi letu litaenda kufanikiwa. Hatimaye Janet amekubali kula baada ya kukaa siku 2 bila kula. Kesho zoezi letu linaenda kuanza sasa. Unajua ni zoezi gani hilo? Mimi nawe hatujui. Karibu tena katika sehemu ya tatu ya simulizi hii ili ujue ni nini kitakachoendelea baada ya Janet kukubali kula kile chakula. Na je, hawa madaktari wana mpango gani? Endelea kuwa nasi.